Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, niko na jamaa hapa. Jamaa ni msanii, ni mkali sana. Sasa moja kwa moja nimpe fursa ya kuweza kujitambulisha anaitwa nani. Mambo vipi mzee baba?
Hai bana, poa.
Uko poa kabisa. Mzee wako kuitwa nani?
Namshukuru Mungu. Bana, mimi wananiita Kash Genius.
Okay.
Hilo ndo jina ambalo natumia katika platform zangu zote.
Okay, maskani hapa pa Dodoma.
Naweza nikasema maskani hapa Dodoma, lakini nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia sana Dodoma, huko ni kwa bibi yangu.
Ndio. Okay.
Aha.
Kwa mzaliwa Dar es Salaam ukaja Dodoma kwenye harakati.
Si unajua katika kusoma soma nikajikuta tu nimependa mji wa Dodoma, hauna mambo mengi.
Okay. Okay, sasa harakati zako za muziki pengine zilianzaje pengine unaweza kutuambia?
Harakati za mziki zilianza, nadhani kwanza ni kitu ambacho kiko damuni.
Yeah, okay.
Ukiangalia katika upande wangu wa wazazi sanaa ipo. Kwa mziki nadhani ni kitu ambacho kipo katika damu yangu mimi mwenyewe. Lakini rasmi kabisa nilianza kipindi ambacho niko huku Dodoma nadhani.
Yeah.
Miaka ya nyuma kabisa kidogo ndo mziki.
Mwaka gani mzee?
Rasmi.
Yeah.
Kwa haraka haraka kitu kama 2014, 15. Kitu kama hicho.
Kuanzia 14, 15 mpaka leo.
Kitu kama hicho yani ndo nimeanza mziki rasmi.
Pengine kuna mtu ambaye alikwambia kwamba mzee, nakuona kwenye industry hii ya Bongo Flava pengine unaweza kufanya vizuri.
Of course. Wapo washikaji na nini, pia kuna namna unaweza ukafanya kitu sawa kwa kama maanake mziki mimi nimeanza kufanya si kama kitu ambacho naweza nikatambulisha kwamba bwana mimi nafanya mziki.
Yes.
Nilianza kufanya kama starehe tu kwamba napenda kuimba kwenye party hivi na hivi, kwa watu wakapenda ninachokifanya na wakatamani nifanye kiwe ni kama sign ya mimi kujitambulisha kwa watu.
Okay.
Kitu kama hicho.
Kuanzia hapo mzee ukaingia sasa kwenye harakati, si ndio?
Kuanzia hapo mimi nikaamua niingie rasmi.
Okay, mpaka hivi sasa pengine una track ngapi ambazo tayari ziko recorded, labda pengine zipo kwenye platform, tukienda pale nini tunaweza tukasikiliza na nini?
Kwa sasa hivi na almost kama 6 hivi nadhani zipo katika YouTube. Ukiingia YouTube sana Audiomack na some digital platform fulani.
Unapatikana bana.
Ukisearch tu Kash Genius lazima mimi nitapanda pale hapo.
Okay. Je, ushakushiriki kwenye matamasha nini? Pengine ukaonyesha kipawa ambacho uko nacho?
Namshukuru Mungu si mengi, ni machache lakini nimeshiriki kama Basata Vibes na matamasha mengine mengine yanayoandaliwa hapa Dodoma.
Ndio.
Huwa nashiriki shiriki kidogo.
Okay. Pengine mwitikio unaonaje hasa mwitikio wa mashabiki ambao pengine unapopanda jukwani, mashabiki pengine unaona nini hasa kwenye kipaji chako?
Namshukuru Mungu sijawahi kupanda kuperform alafu watu wakalala.
Yes. Yes.
Kila ninapopanda nashukuru Mwenyezi Mungu watu wao wanaenda na mimi. Kiasi kwamba inanipa nguvu, yani kuna namna mpaka wewe unasema kwamba yani kama naweza kuwainua watu kiasi hichi, kwa nini siwezi kupiga hatua? Unajua hiyo ni kitu ambacho kinazunguka kichwani mwangu kwa sababu nikipanda stejini namshukuru Mungu watu wanaimba na mimi mpaka naogopa mimi mwenyewe.
Mwenyewe unaogopa mzee.
Mpaka naona hiki ni nini? Si unanielewa?
Okay.
Kitu kama hicho.
Okay, tangu umeanza mpaka hivi sasa pengine challenge unaona ni zipi hasa challenge ambazo unakutana nazo? Ni za aina gani?
Yani kiukweli challenge ninazokutana nazo mimi ni za mimi kutoka sehemu moja kupiga hatua tu kwenda sehemu nyingine. Lakini kusema challenge hapana, sikutani nazo. Sina mtu ambaye amekaa yani kutaka challenge na mimi, hawa watu nashukuru Mungu sina. Sina mtu ambaye anaweza akakaa akaniongelea vibaya, namshukuru Mungu sina. Na yote inatokana na kuishi na watu vizuri. Mimi naishi na msanii yoyote Dodoma vizuri. Yaani kama kuna wasanii wa Dodoma wanaofahamika wote, ukizungumza kuhusu Kash Genius utakwambia tu ni dogo mmoja hivi na hivi na hivi. Yaani naishi na watu, afu mimi ndo mtu ambaye naishi na makundi yote ambayo hayaishi na makundi mengine. Sijui unanielewa.
Ndio.
Yaani mimi kundi lolote ambalo unahisi kwamba hili kundi aliongea na kundi lile, mimi basi linaongea na mimi bila shaka, bila shida.
Okay.
Na wana love moja kubwa sana.
Okay.
Nashukuru Mungu katika hicho.
Okay. Pengine unazungumzia ama unauzungumzaje muziki wa Dodoma pengine ikiwa na wewe ni msanii ambaye uko hapa Dodoma, muziki wa Dodoma unaonaje ili uweze kusogea mbele? Pengine kuna changamoto ama nini hasa kifanyike ili muziki uende?
Nakumbuka mwaka jana nilienda Dar es Salaam. Kuna bro wangu ambaye yupo katika bichi, siwezi kum mention hapa.
Yeah, okay.
Nilikutana naye, alipenda kitu ambacho nakifanya, akatafuta namna gani anaweza kunipata, akanipata, nikaenda kwake. Tukaongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho alichoniambia cha kwanza, sawa, naenda kidogo tofauti na akili za watu. Aliniambia kitu kimoja, kweli unafanya mziki vizuri, lakini mzuri, sehemu uliopo ni sehemu kame. Sijui unanielewa? Sehemu kame kwamba ni sehemu ambayo unapanda kitu alafu hakioti. Sio, umenielewa?
Mm.
Yaani hiyo sehemu uliokuwepo unapanda kitu unategemea kwamba baada ya mvua kunyesha na nini basi utavuna chochote, lakini huwezi kuona chochote.
Utaona matokeo.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza Dodoma kuna ule umimi. Mimi na mtu ambaye nimekuwa naye, huyu nimecheza naye, huyu sijacheza naye, kwa huyu simjui.
Ya huyu simjui.
Alafu pia Dodoma kuna uplatinum mwingi, si unajua usimba yani mwingi.
Mivimbo.
Alafu sasa katika huo usimba, mtu ambaye huyo ni platinum, ukikutana naye katika session studio, kwambia mdogo wangu hiyo unaonaje? Anambia hiyo toa weka hivi. Ah, kweli ikali sana. Sio, sasa ukikaa unajiuliza sasa nini maana wewe kuwa Diamond Platnumz?
Yes, bana, unaonaje hasa ili game la Dodoma pengine kuna challenge zote zile ambazo zipo ambazo zinasababisha pengine game la Dodoma lisisonge mbele?
Ah, unajua Dodoma bana, kitu ambacho kinasababisha game letu lisisonge mbele ni vitu vichache tu afu vidogo sana.
Yes.
Kwa sababu Dodoma wapo watu ambao wanafanya mziki, yani wana sanaa ndani yao. Kuhusiana na sisi wasanii, kwanza Dodoma ndio sehemu ambayo kila msanii anaona yeye ni mkubwa kumshinda mwenzie. Umeelewa?
Yes.
Kila msanii ambaye anahisi anajua kuimba, yeye anajipa cheo kabla ya kukabidhiwa cheo. Unajua hata huyo Platinum mwenyewe kuna kipindi ambacho alikuwa anafanya muziki huko nyuma, hakuwa mtu wa maneno sana, hakuwa mtu ambaye anajikweza. Alikuwa ni mtu ambaye maneno yake, kujikweza kwake, anajikweza na nafsi yake huku akiwekeza katika kazi. Sijui umeelewa kwamba one day mimi nitakuja kuwa mtu fulani.
Yes.
Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumza ndani yake. Sijui umeelewa?
Yeah.
Sasa mimi naamini sana wewe ukiwa ni mtu ambaye unazungumza ndani ya moyo wako, una nafasi kubwa ya kutenda, ya kuwa unavyohitaji, kuliko ukiwa ni mtu ambaye wa kupiga story kuongea, ah, mimi fulani haniwezi, mimi fulani hivi. Yaani Dodoma ni kila mmoja Diamond Platnumz. Kiasi kwamba huyo mtu ambaye anajiona yeye mimi ndo kila kitu, tunajua mimi na yeye hivi na hivi. Yeye sasa ukikutana naye katika studio session, ukikutana naye labda mnasikiliza track yake, oh mwana, madogo sikilizeni, mnaionaje?
Yeah.
Ukatoa ushauri wako, bwana hiyo mbona kama haijakaa vizuri, mtoa hiyo weka hii. Ah, dogo kaeka kitu kikali, anakubali yani, si unajua mwisho siku anaona da, mdogo wangu kweli mkali, si unajua kitu ambacho mimi nikikaga nasema ah, sasa wewe unajua ndo tunakutegemea kwamba wewe ndo Chibu, si ndio?
Ndo Chibudenga.
Alafu wewe kumbe na wewe una appreciate unachokifanya mimi, kwamba wewe unahisi mimi ni mkali mpaka nimeweza kuchangia kitu katika jambo lako na uka appreciate.
Na uka appreciate.
Sasa wewe bado, sijui umenielewa. Japo sawa, hata yeye mwenyewe huyo mtu ambaye umejimention kama wewe ndo yeye anasaidiwa, lakini sio kwa kiasi hicho. Alafu yeye huaga ana limit ya kumappreciate mtu, unajua huo ndo kwa tunasema kwamba ukisema wewe ni superstar uendane na maisha unayoishi. Ukisema wewe una kipaji, afu kipaji peke yake unajua hakitoshi.
Yeah.
Wapo wengi sana wenye vipaji, sio, umeelewa, lakini unakufa na vipaji vyao. Kipaji hakitoshi. Ndio maana tunatafuta support, watu tunahitaji tunyanyuliwe, tuende mbele.
Yeah.
Tuseme leo kuna mtu kama Mama Amina, sijui umeelewa?
Yeah.
Alafu kuna mtu kama tuseme labda Hanstone, brother yangu, sijui umeelewa? Hanstone ni mtu ambaye mimi ukinikata damu yangu inaweza ikamwagika herufi za jina lake yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye ana sanaa kubwa sana. Nini ambacho kinafanya Hanstone asisifike?
Na asionekane.
Ni support. Asionekane ni support. Sawa, kipaji anacho, lakini pia kile kipaji bacho hakijatosheleza kuwa Hanstone ambayo tunamhitaji sisi, au mimi natamani sana hawe bro, si ndio? Kwa hiyo ina maana bila support, sawa, hata uwe unaimba kama Michael Jackson bado haitokuwa. Kwa hiyo support pia inatengenezwa na wewe mwenyewe. Jishushe kwa watu, sio, umeelewa? Tengeneza family friend. Yani wewe hata ukisikia watu wakisikia bwana kalazwa anaumwa mafua hapo hospitali wanajiuliza alolazwa ni nani? Sio, umeelewa? Lakini wewe ukiwa mtu wa kujikweza na nini na nini, Yani hatutoweza kufika. Game la Dodoma tuko makundi makundi. Haya makundi tukiyavunja tutengeneze kitu kimoja kwamba leo brother fulani katoa ngoma, tunaenda kumsupport. Mimi tu peke yangu nikiwa na like ngoma ya mtu fulani pale YouTube na comment zangu hizi. Dodoma kuna wasanii wangapi?
Sasa
Kila msanii tu aende katia like zake hizi. Likes, comment yake, comment tatu kwenye ngoma ya mtu fulani ambaye ni mtu kutoka Dodoma. Hivyo nadhani mtu kutoka Dar es Salaam akiangalia afu ngoma imetoka leo. Yani tuko zaidi ya 1000, 2000. Likes tatu, ngoma imetoka leo, hata YouTube wenyewe wanashangaa, hii ni nini? Hiki ni nini? Mnapewa airtime, mnapewa macho. Kwamba ngoja tutazame na kule. Huyu mtu katoa ngoma yani haina hata masaa 4, angalia imekimbiza kiasi kwamba kuna watu wengine sawa ni watu wakubwa tu, ngoma zinaenda kwa kudelay, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa mwisho wa siku mimi kitu ambacho natamani sana tupate umoja, yani sisi tuwe wamoja bana, ili kuteketeza zana ya kwamba Dar es Salaam ndio kitovu. Bila hivyo hakuna kitakachoweza kuendelea.
Na vipi hasa kuhusiana na show za Dodoma pengine zinazotokea Dodoma? Vipi wasanii wote mnapeana shavu na nini nikitokea, ama ndo vile kwamba kuna ubinafsi kwamba wewe unajuana labda na Mopsy so hatukuhitaji kwenye show, wewe unafahamiana na Citrus ndo mambo yenu.
Of course kwanza ukizungumzia show yani unanikumbusha mbali sana. Alafu in short Dodoma tunasemaga tuna mwenyekiti sijui ya vijana mambo ya sanaa, mimi nahisi kama hatuna. Sio unanielewa? Kwa sababu kazi zinakuja mikononi mwake afu anawapa washikaji. Alafu sasa sanaa haitakiwi, kwa sababu kama sanaa ingekuwa washikaji, sawa, watu maarufu, mtu maarufu sasa hivi duniani angekuwa ni ndugu zake Michael Jackson, sawa, au undugu, si ndio? Sanaa haina hiyo. Sanaa inahitaji mtu mwenye kipaji, sio umeelewa? Sasa wewe unapojiona kwamba umepewa kitu ukae hapo afu hata wewe mwenyewe sanaa ingekuwa ni undugu, ungeweza kumfanyia interview ndugu yako kwamba tunasapotiana kindugu. Sitaki kuamini kama ukoo wenu mzima hamna mtu mwenye kipaji, wapo, lakini unaangalia, je, huyu anafanya kitu kweli ambacho Tanzania inahitaji? Sijui umeelewa? Ikifika wakati wake utafanya naye, si ndio?
Yeah.
Iko hivyo. Ila Dodoma mtu anapewa kazi, anawatafuta watu, bwana Citrus tuna wasanii wawili watatu hapa. Sasa sikia hiyo, hao kuna budget yao iko hivi. Sasa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutaminyaminya hivi. Yani Dodoma bana, uongo. Yani Dodoma uongo. Mimi kuna show ya Basata Vibes ile watu walilipwa mahela na nini, lakini watu wakafanyaje? Wakazima ngoma. Kuna baadhi ya wasanii hawakupata pesa kwenye show ile ya Basata Vibes, ikiwemo mimi hapa. Sijui umeelewa. Kwanza nilikuwa naumwa kifua siku hiyo, nilikuwa naumwa sana, vidonda vya tumbo vilinikamata mno, lakini sasa watu mpaka picha Citrus alikuwa ashawatumia watu. Kwa nini usitokee sasa? Ukatokea kule. Sijui umeelewa? Watu wamekula hela, sawa, hela zimeshatoka, lakini kuna baadhi ya watu hawajapata pesa ikiwemo ni mimi. Siku moja tuko studio, nadhani anti yangu Baby Jeshi aliongea kwa uchungu sana, alikuwa anarekodi nyimbo yake moja.
Yeah.
Mimi nilikuwa hapo pale studio. Leo imeniuma, na nukuu maneno yake, alikuwa anasema leo imeniuma sana. Kwa nini hawa wakati 20,000 20,000 kwenye hela ya kila mtu? Kitu ambacho kilinishtua mimi. Ina maana kumbe pesa imeshatoka, alafu kuna watu wameshapata pesa hiyo, alafu kuna watu hatujapewa hiyo hela. Nikapotezeaga hiyo issue. Sijui umeelewa.
Yeah.
Lakini nikajijengea kitu kwamba hii shida sio nini, shida ni uongozi tu. Yaani shida sio nini, shida ni uongozi. Na ikitokea bana kwamba kunahitajika uongozi mpya, mimi kura yangu nitampa yote ambaye simfahamu kuliko huyu jamaa ambaye yupo sasa hivi kwenye uongozi. Sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hao hata hao watu ambao wanaleta show Dodoma wanatakiwa wawe wanaangalia.
Okay.
Sijui umenielewa. Vipaji viko vingi sana Dodoma, vinazikwa, vinakanyagwa. Mtu yuko radhi kumpa mtu ambaye haeleweki. Sawa. Hana,
Kwa sababu pengine yeye ana maslahi naye.
kwa sababu tu yeye ana maslahi naye, hana motisha yoyote, haamshi chochote. Sijui umeelewa? Ila kwa sababu yeye ana maslahi naye na anajua anaminya vipi, na kitu kinachotuponza wengi sana. Usione unapewa show kaona wewe kwamba yule ni mwanao sana, yule ana maslahi na wewe. Sawa. Show ambayo imesainiwa wewe upewe 500,000, utapewa 150,000. Unaona siku moja tu nikienda kuimba nyimbo mbili, lakini angalia ushaminywa sana. Kitu ambapo ukija kushtuka ndo undugu, urafiki unakufa. Lakini hapo hutakiwi kufa, wewe ndo ulikuwa mjinga, ungeshtuka mapema yasingekukuta haya yote.
Kwa Dodoma, yani katika swala la show, mimi hapo siko upande wa viongozi, show hakuna Dodoma. Ila zipo show za watu wanaoandaliana kiukoo sebleni kwao, sio umeelewa?
Wanaenda sebleni.
Show za sebleni zipo, hizo zipo, lakini show yani nasema bwana, watu wanajua kabisa leo Dodoma kuna sehemu kuna show na patakuwa na wasanii. Tukapigiwa simu tukaitwa sisi wengine ambao sio watu wa watu, yani sisi kila mtu ni mtu wetu bana, hiyo kitu sijaona bado.
Okay, sawa. Umeweza kusikia kile ambacho umeweza kuzungumza kuhusiana na game la Dodoma na umezungumza ukweli kuhusiana na game la Dodoma na maisha halisi ya sanaa ya Dodoma. Nafikiri hayo sasa tuyaache kwa sababu kama watakusikia watasikia na kama kutendea kazi watayatendea kazi. Ya, pengine kwa hapa Tanzania ni msanii gani wa kike unatamani ufanye naye kazi?
Yani bana, ya dada yangu Zuchu ni msanii wa kike ambaye sasa hivi mimi simweki kabisa katika kwamba yeye ni msanii wa kike. Kwa anachokifanya kuna wanaume hawawezi kukifanya. Sijui umeelewa. Yaani ukiongelea msanii wa kike afu mtu akaja kumtaja msanii mwingine yoyote atakuwa na utimu na ubinafsi. Sawa. Dadangu Zuchu anaangamiza sana. Yaani anaangamiza sana kiasi kwamba mimi naamini kuna wanaume wakisikia kwamba Zuchu leo kaachia ngoma wanatetemeka. Sio kishabiki. Hata wewe mwenyewe ukikaa, hebu sikilize Zuchu. Utamsikia. Yule ni mtu ambaye sasa hivi kila msanii chipukizi anatamani sana kupata kitu. Hata ushauri, hata support yoyote tu. Sijui umeelewa. Zuchu sasa hivi akusupport kivyovyote tu, usema chochote tu katika unachokifanya, kwa umeshaenda mjini, kwa sio kitu cha kawaida. Kwa dada yangu Zuchu nampenda, namsikiliza na ni shabiki yake. Na naamini ipo siku moja Mungu akitupa nafasi na sisi kusogea, nitafanya naye jambo lolote.
Okay, sawa. Kwa msanii wa kiume?
Msanii wa kiume kwanza nitaanza kwa yule mwenye heshima. Ni baba ambaye ameukuza muziki. Diamond Platnumz ni mtu ambaye tunamshukuru kwanza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia yeye kuzaliwa katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ametuheshimisha. Ameweza kufanya kwamba nchi zingine pia zitambue kwamba sisi nasi tuna industry hapa Bongo, sio umeelewa?
Yeah.
Lakini nikisema katika wasanii ambao wanawasikiliza sana na wapenda sana, anadhani wako watatu ama wawili. Kuna Jay Melody, kuna Hanstone. Hapo wakujazia nadhani ni hao tu.
Mama mwenye nyumba amecharuka, kodi yake sijampa, vyombo nje anataka vitoe. Aya, na misioni wa kumkopa, wa kumuwazima nitamlipa, nitaweka wapi sura yangu mie? Aya, na hali imekuwa ngumu, patashika mbele sioni pa kushika, majukumu yananifika miatanielemea. Ngumu imekuwa takaki kulishika, mama kija nangaika, mambo yanazidi vurugika, wapi nitangukia? Nadharirika jamani, nadharilika nioneni, nadharirika jamani.